Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County ama jimbo la Pwani. Leo siku ya Ijumaa, kwa kweli tumemshuhudia kiongozi wa Azimio ama kiongozi wa kuzimia ndani ya Pwani Kilifi, anayoyazungumza kuhusu gavana wa Kilifi Amason Kingi ya kwamba amehama muungano ule na kujiunga Kenya Kwanza. Sawa, kwa sababu tukiangalia Raila Odinga huyu huyu ndiye anayenufaika na viongozi kutoka Pwani. Leo anamkejeli gavana wa Kilifi Amason Jeffah Kingi ya kwamba amemuhama. Ndiyo, Raila Mombasa ishamtoka ama Pwani ishamtoka, kwa sababu hamna maendeleo yoyote Mpwani anaonufaika nayo chini ya chama cha Raila Odinga. Kwa mfano leo bandari ilikuwako astahili uchumi wa wapwani urudi Pwani. Raila Odinga alipokuja Mombasa nyakati zile alituambia kwamba bandari ni ya Wakenya wote, lakini ajabu ya kwamba Kisumu, poti ya Kisumu haijanufaisha mpwani, wala hakuna mpwani pale, wala shida anazopata mpwani Raila Odinga hazungumzii masala haya, lakini leo yataka kuja kutuchezea sisi kiriba kiriba godi. Ndugu zangu hapa ni lazima tuwe macho na Raila Odinga. Raila Odinga huyu alituambia habari za ardhi za pwani. Ardhi ngapi pwani zimeporwa na hazungumzii, na magavana ni wa ODM. Kwa nini wasilobi ndani ya bunge mambo ya masala haya? Lakini leo yuaja na karata ile ile 1900 ya kwamba mpwani amedhulumu ardhi. Leo sekta ya bandari imepotelea hapa hapa, akiweko mkaguzi mkuu ambao anasimamia rasilimali za serikali kuu Mheshimiwa Abdul Swamad Z. Leo wanaomiliki bandari ile ni wao kina Raila Odinga na Ali Hassan Joho na wengineo. Leo mpwani hajijui ajifanye nini. Leo Raila Odinga yuaje hapa kutukejeli sisi kama wapwani. Lakini kama kweli wapwani sisi tuna khera na kutoka mikononi kwa Raila Odinga ama minyororo ya Raila Odinga, basi chama hichi sisi hatustahili kukipigia kura ndani ya pwani nzima. Leo Raila Odinga, kama kweli sisi tuna hera, hiki chama tungekisahau katika kaburi la sahau, tungekiweka ndani, kwa sababu Raila Odinga huyu tunaona Jumamosi atakuwa na mkutano ndani ya Tononoka. Basi kama kweli tuna hera sisi kama wapwani, tusingehudhuria ndani ya mkutano ule, tungemhoji kama watu wataina muhoji, vipi bandari yetu leo imeenda Naivasha na wewe ndio mmiliki mkuu wa hivi vibandari? Sidhani kama Raila Odinga ataweza kutoa fursa ya mpwani kumuuliza swali, na kama kweli Raila Odinga huyu atatoa fursa ya kuuliza swali hili, basi mimi nitakuwa wa kwanza kumuuliza Raila Odinga kesho hapo Tononoka. Lakini ni ajabu kubwa leo mpwani yuampigia debe Raila Odinga na chini ya dhulma anazofanyiwa mpwani ndani ya pwani yake. Jamani, mimi nashukuru ndugu yetu Amason Kingi kujiunga na mrengo huu wa William Ruto na ndugu yetu Albaiti, ya kwamba yale anayosema Albaiti ni kweli, ya kwamba Albaiti ameona uzuri wa UDA kwamba kuna mambo ya kuregesha rasilimali za mpwani. Ni kweli ndugu yetu Albaiti, na sisi tunampongeza Albaiti kwa kuchukua uamuzi ule ama uamuzi huu ya kwamba kutaka kutoa utetezi ndani ya Lamu, zile dhulma zinazofanyika ndani ya Lamu, pia naye atakuwa na fursa ndani ya bunge serikali itakapoundwa ya UDA. Si tu ndugu zanguni, tusemeni ukweli, serikali ya kaunti inahitaji pesa za kuendesha mambo yake, lakini tunaona mabillboard yanayobandikwa na ndugu zetu wa chama cha ODM hususan kama Machele, tuna uhakika ya kwamba haijalipiwa katika county government. Na leo tunaona ndugu yetu ambaye tunamwita sisi Mvita One, yani Omar Shalo, Mvita One Omar Shalo, na ukiona mwingine anajiita Mvita One, huyu ni photocopy. Lakini sisi tunajua mikono ya Mvita sasa, Mvita iko mikononi mwa Mvita One ambaye ni Omar Shalo, na huyu ndio kijana atakayekomboa Mvita. Na sisi tumepiga mahesabu yetu ya kwamba ndani ya Mombasa hii ya kwamba viti takriban 4 ndani ya Mombasa vishachukuliwa na UDA. Kwa mfano Nyali, Mvita, Omar Shalo, Likoni na maeneo mengineyo kama ya Jomvu. Kwa hiyo tuna imani safari hii Mombasa itakombolewa chini ya ndugu yetu Hassan Sarai. Na leo kumekuja tetesi kubwa nyingi sana ndani ya mji wa Mombasa kwamba oh, Sonko ameingia Mombasa, oh Abdu. Jamani, twatoa Chakacha, tunataka kuweka Kayamba kwa sababu Abdulswamad ni Chakacha, Sonko ni Kayamba. Leo nani atakayetukomboa katika mwamba huu isipokuwa ni Hassan Sarai? Lakini mtakapomleta Sonko, hata kuleta investor ndani ya Mombasa hii hawezi kuleta investor ndugu yetu Sonko. Mheshimiwa Abdulswamad takuwa ni yule yule Abu Joho na Hassan Joho. Sasa nyinyi watu wa Mombasa tuwauliza ndugu zanguni, bado tunataka kulia tena kwa muda wa miaka 5 ama tunataka yule aliyedhulumiwa apate haki yake? Na tutakapompigia ndugu yetu Hassan Sarai, kila mmoja mwenye kudhulumiwa ataregeshewa haki yake na Hassan Sarai. Kwa hiyo sisi tusipotezewe muda. Kwa hivyo tushapoteza miaka 10 na miaka 5 hii tusipoteze ndugu zanguni. Hebu kura zote za pwani ama za Mombasa County tumtilieni kwa kikapu moja Hassan Sarai. Wallahi tutafaidika na Hassan Sarai. Japokuwa watu wa Mombasa wamezoea pesa, kupewa pesa na kina Ali Hassan Joho kupewa pesa. Na hapa pana matatizo makubwa sana ndugu zangu, mpaka tufunge matumbo. Si tu tunawashukuru ndugu zetu wengi walioko diaspora kwa mwamko wao wanaoleta ndani ya Mombasa, lakini bado shida ziko pale pale ndugu zetu, ya kwamba tunaona wabunge wengi ndani ya Mombasa hususan Mvita, wengine wao wanakuambia drainage zimepasuka. Wewe mtu kama Murshid, ndugu zangu, ni wakili, kwa nini asende kulobi pesa za county government zikafanya kazi ndani ya Old Town? Lakini leo iwaje tuambia masiweji sijui mambo gani ndugu yetu Murshid wayazungumza ya kwamba na yeye ni wakili. Yeye ni wakili, angekwenda akaweka petition ndani ya bunge ama akaweka petition ndani ya koti, akaangalia county government itafanya nini. Hii ningemuuza. Tunamwambia ndugu yetu Zahuri, angemwambia Murshid ende ndani ya koti aweke petition kuhusu county government. Mbona hawajasema namna hiyo? Leo tunamwona Zahuri na viklipu vyake vya Zoom na nini na kina Murshid, mara wanafanya michango huko. Michango ile haitasaidia ndugu yangu Zahuri, haitasaidia michango mnayoifanya huko kwa kumfanyia ndugu yetu Murshid. Hatujakataa, lakini Murshid hauziki ndugu zanguni. Yaani ndugu yangu Zahuri hunielewi mimi. Murshid hauziki ndani ya Mvita. Hili nakupa mimi na wewe utakuja niambia ndugu yangu Zahuri. Si tu ndugu zanguni ya kwamba leo mkazi wa Mombasa hajui afanye nini. Vijana tunaona tunashuhudia ndani ya CBD wanashika mapanga. Ndani ya Mvita watu wanashika mapanga. Huyu mbunge wa Mvita kwa muda wa miaka 10 amefanya nini? Kuna pesa za michezo takriban 700 million za michezo kwa mwaka. Ziko wapi hizi pesa? Ama kwa miaka 10 amezifanya nini hizi pesa? Michezo, viwanja vimekufa. Michezo gani ameinua Mheshimiwa Abdulswamad? Hizi ni pesa nyingi sana ndugu zangu, msifanye mchezo. Leo anatuambia habari ya skills. Skills watu wajipake piko. Huyu Mheshimiwa Abdulswamad hana ajenda na watu wa Mombasa. Na ile manifesto yake aliyoitoa ndani ya Mombasa, mengine yangetekelezwa hivi akiwa ni mbunge. Ametekeleza lipi ndani ya Mvita? Haya ni matatizo. Mtakapomchagua Mheshimiwa Abdulswamad kama gavana, mtajiletea matatizo. Tatu ama mbili, ndugu zanguni, sisi tunawaambia Machele si kiongozi. Hili nawaambia mimi, Machele si kiongozi. Kuzungumza kwenyewe ni matatizo. Machele, na kama nawadanganya mimi, mleteni Machele kwa radio station yoyote ahojiwe na raia kama atakubali Machele. Kwa hivyo Machele kulobi hawezi kulobi. Leo anatumia pesa nyingi sana kwa kubandika makaratasi, mabango ambayo pesa zile ambazo hatujui amefanya biashara gani ndani ya mji huu. Machele kwa amefanya biashara gani? Leo ameweka mabango ambayo hayalipiwi ndani ya county government, na sisi tunashuku hii ni mkono wa Abu Joho ama wa Ali Hassan Joho. Lakini tunawaambia wana Mvita, lazima mjihadhari na Machele. Machele si kiongozi. Anapopata ubunge ndugu zangu ni mtalia, lakini kiongozi wa kikweli kweli atakaokomboa Mvita ni Omar Chalo, Mvita 1. Na hili tunawaambia, yeye alikuwa akijiita Viva, mara sijui nini, pesa sijui nini, pesa finance sijui nini, pesa hizi pesa anatoa wapi Machele? Tunahoji serikali, lazima wamchunguze huyu. Si tu tunauliza ndugu zetu ya kwamba leo Mombasa vijana wanashika mapanga ndani ya CBD tena, Ndani ya CBD mapanga, na tuna vitengo vya usalama. Hii ni nini ndugu zangu? Ni ukosefu Wa viongozi ambao hawajui kubuni ajira. Na hili tunawaambia, kama leo tutapata viongozi kama kina Omar Shalo, kina Mohamed Ali na wengineo, wallahi vijana watapata makazi. Na poti watakapopata uongozi huu, poti yetu itarejeshwa, makazi yatazidi kuwa mengi. Leo wameshindwa hata kwa supermarket hizi, angalieni wanaofanya kazi ni kina nani katika supermarket. Ndugu zanguni, si tu tunauliza ndugu zangu ya kwamba leo ama juzi miezi wiki zilizokwisha tuliona matokeo ambayo kwamba Mike Sonko kuja katika kaburi la mzazi wake, ni kweli, lakini makaburi ya kina Jeni, ya kina Mbuvi yako wapi? Na makaburi ya kina Muhammad, ya kina Hasani yako wapi? Hapa lazima tujiulize. Lakini ama huyu Sonko, mimi nahoji, nauliza, huyu Sonko ni murtad ama ni vipi ndugu zangu? Kwa sababu leo Sonko anamenichanganya Mbuvi, makaburi yao yako wapi? Kweli ni mamake? Je, halijui kaburi la mzazi wake? Sasa hapa ndo penye matatizo. Kweli kaburi la Waislamu linaweza kuzikwa hata watu 99 ama watu 40 kaburi moja. Ni kweli nakwenda kutia dua, lakini huyu Sonko mimi sijaona Jeni kwenda kutia dua katika kaburi la Waislamu, sijawahi kuona. Leo mimi nahoji kama kweli yawezekana Joseph kwenda makaburi ya Waislamu kwenda kuombea wale maiti. Mtuambie pia, mtu aweza kwenda kuombea pale. Lakini haya ni masikitiko, watu kwenda kugombania makaburi. Hili tuliacheni jamani, tumwachie Mungu mwenyewe ndio mwamuzi kama ni kweli ama ni urongo, Mungu mwenyewe ndio anayejua. Lakini tunawaambia ndugu zangu, Ali Hassan Joho hata anataka unaibu wa rais, unaibu wa rais na ulikuwa unataka urais kwenda ukalipa milioni ikakushinda. Leo sikio laweza kupita kichwa ndugu zangu. Leo yajaribu kukejeli wa pwani, yeye Ali Hassan Joho ati wataka deputy president. Utapata wapi wewe? Na wewe ni kibaraka wa Raila Odinga. Na haya ndio aliyozungumza ndugu yetu Amkeni kuwa Ali Hassan Joho ni Raila, hawezi kuwa makamu wa rais wa Raila Odinga. Na hili tunawaambia kwamba Ali Hassan Joho ndiyo anayetumiwa na Raila Odinga hapa Mombasa kuondoa ama kubadilisha taswira ya wenyeji. Leo angalieni mambo mengi tofauti tofauti ambayo yaliyobadilika ndani ya Mombasa County kupitia utawala wa Ali Hassan Joho. Hii ni lazima jamani mumwangalie Ali Hassan Joho kwa undani sana. Na hizi pesa uone zikatuletea matatizo, kwa sababu mimi nawaambia kura ya safari hii watamwaga pesa kweli, kwa sababu wamalize huu mwambao. Na nyinyi mimi nawaambia kweli ndugu zangu ya kwamba Ali Hassan Joho si kiongozi, wala tutakapomfuata yeye yale malengo tulio ama walionayo kina Hassan Sarai hayatafanikiwa. Ni lazima haya tuyakatae ndugu yetu Amkeni, mambo ya kina Ali Hassan Joho tuyapinge kikweli kweli, na tuweke kina Hassan Sarai, kina Mohamed Ali, kina Mvita One Omar Shalo. Hapa ndio tutapata mafanikio. Lakini kama tutafuata pesa ndugu zangu za kina Ali Hassan Joho na kina Abu Joho, tutajiletea tena tabu ya miaka 5. Leo Mheshimiwa Abdul Swamad hana sura ndani ya Mombasa County. Yale mambo ambayo yanaendelea ndani ya Mombasa County hamna hata moja alilolifanikisha. Kwa hivyo ndugu zangu, ni lazima tuwe macho sana. Raila Odinga hii Mombasa ishamtoka sasa hii. Ndio mmemwona Raila Odinga amekaa wiki nzima ndani ya pwani. Na hili nawaambia, tutakapompatia kura wabunge wa ODM ndani ya Mombasa County ama wabunge wa Azimio, tumemregesha Raila Odinga tena, tumemregesha Abu Joho tena. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kupiga vita hiki chama cha Azimio ndani ya pwani. Hapa ndio tutapata mafanikio. Na mimi nakubali ndani ya Kwale washakubali Kenya Kwanza, ndani ya Kilifi Kenya Kwanza. Je, hapa Mombasa bado tunataka kucheza ngoma chakacha? Hili ndio swali langu kubwa nauliza. Mombasa tukikataa chakacha, najua majukwaa, basi tutafaulu sisi chini ya utawala wa Hassan Sarai. Lakini kama tutakubali tena chakacha sisi za kina Abdul Swamad, tutajiletea matatizo. Ng'oa mti, panda mti.